Zogo kubwa limezuka bungeni mjini Dodoma wakati wa uwasilishaji wa taarifa za kamati baada ya mmoja wa wenyeviti wa kamati hizo kudaiwa kukiuka kanuni wakati alipokuwa akisoma taarifa ya kamati yake. Mwenyekiti wa kamati namba 1, Ummy Mwalimu, ametuhumiwa kukiuka kanuni kutokana na kutokusoma maoni ya timu yake kama yalivyoandikwa. Wajumbe wengine wamedai kuwa Mheshimiwa Mwalimu ametoa maoni yake binafsi ambayo hayapo kwenye taarifa rasmi ya kamati.
Kwa hiyo naomba uniruhusu niendelee kusoma maoni ya wachache katika ibara ya pili. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, katika ibara ya pili,
Pamoja na jitihada za makamu mwenyekiti wa bunge hilo maalum la katiba, Samia Suluhu Hassan, kupoza rabsha hizo, Mheshimiwa Mwalimu alizua zogo zaidi pale aliporuka baadhi ya mapendekezo ya walio wachache wakati akiisoma ripoti yake.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nikupe mfano. Hatuoni wapi maoni ya Baraza la Katiba la majaji wote Tanzania? Majaji wote Tanzania walipendekeza muundo wa muungano wa serikali mbili na sio serikali tatu. Maoni yao yako wapi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti? Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, maoni ya wakuu wa mikoa yalipendekeza serikali mbili, hayatajwi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, maoni ya Baraza la Katiba la Baraza la Mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye mwenyekiti wake ni Waziri Mkuu Mizengo Pinda lilipendekeza serikali mbili, na Jaji Warioba alikuja katika ofisi ya Waziri Mkuu na maoni yaliyotoka ni serikali mbili. Kwa nini hayaonekani maoni ya Baraza la Mawaziri?
Hali hiyo ilimlazimu Mheshimiwa Suluhu Hassan aingilie kati mdahalo huo mkali katika jitihada za kuzuia kikao hicho kisivunjike.
Sikilizane waheshimiwa, naomba tusikilizane. Mheshimiwa Mwenyekiti, soma yalichoandikwa na maoni ya wachache. Soma walivyoandika maoni ya wachache.
Wakati akiwasilisha maoni ya walio wengi hapo awali, mwenyekiti huyo wa kamati namba 1 alidai kuwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba ilivunja sheria pale ilipopendekeza mfumo wa serikali tatu katika Muungano.
Katika hadidu za rejea, Tume ya Mabadiliko ya Katiba haikupewa maelekezo ya kwenda kuukarabati muundo huu na kuleta muundo tofauti. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa maoni ya wajumbe walio wengi ndani ya kamati namba 1, tume kupendekeza uwepo wa serikali tatu
Waheshimiwa, tumsikilize mwenyekiti. Waheshimiwa, utulivu.
si tu kukiuka kifungu cha 9 fasili ya pili a cha sheria ya mabadiliko ya katiba, bali pia imekiuka mkataba wa muungano wa mwaka 64, sheria zilizoridhia mkataba huu.
Mtazamo huo ulipingwa vikali na mjumbe mwingine wa kamati hiyo, Mohamed Habib Mnyaa, wakati akiwakilisha maoni ya walio wachache.
Sheria namba 82 inasema bila ya kuathiri masharti ya kifungu kidogo cha kwanza, tume inaweza kushughulikia jambo lolote kama itakavyoona inafaa katika kutekeleza majukumu yake. Kwa maana hiyo, tume ya Mheshimiwa Jaji Warioba haijavunja sheria yoyote, na walichofanya ni halali, kiko ndani ya sheria.
Kamati nyingine zimeendelea kuwasilisha ripoti zake leo jioni, zikiainisha mitazamo yao kuhusu sura ya kwanza na ya sita za rasimu ya pili ya katiba. Bunge hilo maalum linatarajia kukutana tena mnamo Jumamosi.